Akiwa amefanya vitu vya utofauti kabisa na vile ambavyo yeye mwenyewe amezoea kufanya. Kituo hakiendi bila sadaka za waumini, lakini leo akasema waumini leo msitoe sadaka, rudini nazo. Lakini katika hali ya kushangaza aliweza kuwainua wamama watatu wajasiriamali ambao wao wanajitafutia riziki yao zilizokuwa za halali, na akiwa amewaongezea mtaji wa mama hawa ambao wamefika hapa, kila mmoja akiwa ameweza kulishangaa tukio hili ambalo limefanywa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al Qadiri. Na kama hivi ambavyo unaona, nimekutanabaishia awali kwamba leo ni Jumapili ya mwisho ya mwaka 1446 Hijiria, mwaka wa Kiislamu. Inshallah pana majaliwa, Jumapili ijayo tukikutana hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakuwa ni mwaka mpya wa Kiislamu 1447 Hijiria, tukiwa tunaendelea hivyo, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa pumzi za uhai ambazo anatupa bure bila siku, kila siku, kila uchao, kila uchao. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kumwabudu yeye ambaye yeye ndio anataka sisi tuweze kumwabudu katika namna ile ambayo inatakiwa. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, lakini niseme tu kwamba hakika hiyo sio hali yako. Matangazo haya ni ya moja kwa moja kutokea hapa Firdaus Dua Center Kongowe kwa Mkorea. Naam, basi mtazamaji, tukiwa tunaendelea hivyo, nikwambie tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na haya ikiwa ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa Firdaus Dua Center Kongowe kwa Mkorea. Tuko hapa toka muda wa asubuhi mpaka muda huu ambao tunaelekea kuhitimisha jambo letu. Nikwambie tu kwamba hakika thamani yako ni thamani kubwa. Bi mkubwa, salamu alaykum.
Waalaikum salaam, hali yako?
Tufahamu jina lako na umetokea wapi mamangu?
Halima Ali, natokea Msongolo.
Umetokea Msongolo, umekuja hapa, labda watazamaji duniani sasa wanakuangalia, wanataka wafahamu nini kilikuwa kinakusumbua mpaka umekuja hapa bibi.
Maradhi ya muda mzima, muda mrefu, mashetani.
Na hali inaendeleaje toka, yani maendeleo yako hapa na hali yako ikoje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kidogo nafuu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kidogo najisikia nafuu. Lakini sijamaliza hata wiki. Dawa nimeanza kuchukua jana.
Lakini nafuu imeanza kupatikana. Lakini katika moja ya matukio ambayo yamefanyika leo, kwanza Sheikh Sharif hakupokea leo sadaka, na sadaka ndo zinaendesha vituo. Lakini katika tukio ambalo pia nyinyi hamkulitegemea, ameongezea mtaji kina mama watatu. Hili mmelipokeaje?
Tumeshukuru, tumefurahia sana. Wenzetu waliopata, Mwenyezi Mungu awazidishie.
Neno lako kwa Sheikh Sharif, ungependa kumwambia kitu gani?
Namwambia Mwenyezi Mungu amzidishie afya, amzidishie uwezo mpaka mwisho wake.
Nikushukuru. Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Jina lako kwa mara nyingine?
Jina langu Latifa Sufu kutoka Kisemvule.
Kutokea wapi Latifa? Umetoka Kisemvule umekuja huku Latifa, nini kinakusumbua?
Linatumbua tumbo. Tumbo.
Hali ikoje sasa hivi?
Hali yangu nzuri. Tangia nianze kutumia za dawa za Sheikh Sharifu.
Ndio.
Yangu nzuri sana na ndio maana naendelea kuja kwa kila siku.
Neno lako kwa Sheikh Sharif, labda ungependa kumwambia kitu gani?
Neno langu ningependa tu watu yani tunayoona tuje kujionea wenyewe.
Tukio ambalo leo limefanywa na Sheikh Sharif la kuwainua baadhi ya wamama wajasiriamali na akawaongezea mtaji, wanadua hili mmelipokeaje?
Tumelipokea vizuri na tunampongeza sana.
Wewe ukuitamani ile fursa?
Naitamani.
Kwa nini sio mjasiriamali wa biashara za kutembeza?
Yaani nitajitahidi ili niwe na mimi nipate hela.
Umevutiwa nalo hili? Nini ambacho labda tukitegemea Jumapili ijayo kama Mungu atakupa nafasi ya kuweza kuja hapa?
Mungu akipenda nitakuja. Nitakuja tu.
Nikushukuru.
Haya.
Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Matangazo haya ni ya moja kwa moja, lakini tuko na mlinzi wa Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiri. Huyu tumezoea kumwita Tupac, mwenyewe ana jina lake, mimi siwezi kulitaja, lakini jina ambalo tunafahamu hapa Zawiani ni Tupac. Bwana Tupac, habari za majukumu?
Bwana salama bwana.
Bwana, leo kama umetoka hija,
Bwana, unajua tena sometimes shehe wetu anapenda si mabodyguard wake kidogo tunapendeza pendeza kama hivi.
wanadua washazoea kukuona muda mwingine nyama zile zimejaa, alafu leo umezificha nyama kwenye kanzo, hili likoje?
Da, hii bwana shehe sometimes anasemaga bwana siku moja moja siku ya Jumapili unakuwa unavaa kanzu ili mradi kama vipi kidogo unazipumzisha nyama zisionekane onekane.
Kwa nyama vile wakiziona labda wanakuwa na wasiwasi.
Yaani watu wengi wanakopo kidogo ile wapata na mshangao, sometimes mwingine hata kupandisha pandisha ataka pandisha ili mradi nikambebe. Umeona bwana? Kwa hiyo inakuwa vitu kama hivyo.
Wanadua wanakuogopa, wanasema da, ukiingia kwenye mikono ya yule mlinzi wa shehe anakubeba hata na mkono mmoja tu, anaenda kukuweka sehemu nyingine upumzike. Labda wewe unawaambiaje kuhusu wao kukuogopa wewe?
Lazima uniogope kwa ajili mimi ndio ni kazi yangu, na nikimwona pale anapandisha lazima nikamfuate nimpeleke sehemu husika.
Leo ni zamu ya kuongea na wahudumu. Sheikh Sharifu, asalamu alaikum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni mmoja wa watu ambao uko karibu sana na Sheikh Sharifu hapa na unaendesha harambee ya dua pale. Leo Sheikh amefanya vitu vya utofauti. Labda kwa siri gani imefanyika mpaka ameamua kufanya vile?
Siri naweza kusema ilofanyika kutokana na jitihada zake kuwasaidia makina mama, watu na matatizo kuja hapa, kwa maana kama kila siku anavyosema huwa anajisikia yeye uchungu sana, watu kwa nini hawafanikiwi. Kwa hiyo unaweza kusema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mtume anasema mtu atakapokuwa anawaonea huruma watu wenzie, basi Mwenyezi Mungu naye anamuonea huruma, na vile vile Mwenyezi Mungu inawezekana akamshushia kitu nini, irham. Irham manake ni mtu pale pale fajatan linakuja jambo anaambiwa fanya kitu fulani. Kwa hiyo hiyo ndio siri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni mambo ya kisiri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nikushukuru.
Inshallah.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hapa tuko na sekretari wa Firdausi Dua Center, Bi Sophie. Sophie, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sophie, leo Sheikh amekwenda kwa mtindo wa tofauti kabisa na wewe ulivyomzoea. Unadhani kwa nini amefanya hivi leo?
Leo kwa mtazamo wangu naona leo kaamua kufanya hivi kwa sababu watu wamekuwa wakichukulia mambo kwa mazoea. Leo akaamua badilishe mfumo, watu waache mazoea. Ndio maana nakwambia jitambue, badilika, acha mazoea.
Kituo kinaenda kwa nguvu za wanadua hawa, lakini pia michango na sadaka zile ambazo wanazipata. Leo Sheikh akasema sadaka msitoe. Hili labda umelipokeaje ukiwa kama sekretari lakini pia ndo mhasibu wa taasisi?
Kwa sisi tumezoea kwamba tunakusanya sadaka, na sisi kama taasisi leo tukaona na sisi leo tutoe sadaka.
Alishakupa taarifa hizi kabla ama wewe limekushtukiza?
Mimi hajanifahamisha, hii imeshtukizwa tu.
Nikushukuru.
Shukrani sana.
Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na haya ikiwa ni matangazo ya moja kwa moja kama hivi ambavyo najaribu kutoka nje na kwa mbali kule gari ile ambayo unaiona pale ni watu ambao wanapanda sasa usafiri huu kuelekea eneo ambalo wao wametoka. Kuna wametoka sehemu mbali, wametoka Kisemvule, wametoka Chaboko, wametoka Vikindu, lakini wametoka maeneo kadha wa kadha kuja hapa kuja kushuhudia na kuangalia kile ambacho kinaweza kufanyika hapa. Nikwambie tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, lakini namuona mwanadua kindakindaki kutokea Chaboko. Huyu ni Farida binti Mkumba. Farida, salamu alaikum. Habari za majukumu?
Safi.
Umetokea Chaboko umekuja huku, hali umeionaje leo ya kituoni hapa?
Kwa vizuri, nashukuru Mungu.
Neno lako kwa Sheikh Sharifu, ungependa kumwambia kitu gani?
Namwombea dua kwa Mungu azidi kutuombea dua na kutuokoa zaidi.
Amina. Ni binti huyu akiwa amehitimisha hivyo. Nikwambie tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hakika ni matangazo haya ya moja kwa moja, lakini nimekuambia toka awali kwamba tunafanya kazi kwa nguvu kubwa, tukipewa nguvu na Fatu Jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu, sanjari na Kingo Property ambao wao wanasema usijenge ukweni hata kama kiwanja amekuuzia baba mkwe wako. Lakini pia kama hiyo haitoshi, wenzetu hao kutokea visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar kule, nikiwazungumzia nyama choma Meat Point pale Kiembe Samaki, ambao wao pia wanatupa shavu sisi kuhakikisha kwamba tumesimama katika moja na mbili kukupa kile ambacho kiko bora zaidi. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, lakini hiyo sio hali yako, hakika umekwamishwa. Niko na mtoto mama ntilie, mboga saba zote za majani. Mpinga, karibu kwa mara nyingine Firdaus Dua Center.
Shukrani, shukrani sana, shukrani sana.
Bwana, leo umefika alafu umekuta vitu vya utofauti. Labda kwa kipindi ambacho unamjua Sheikh Sharifu na utofauti huu ambao umeuona leo, nadhani labda hii ni nini?
Kwanza naweza nikasema kuwa ni sharafu ambayo aliopewa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Alafu pia nimeshangaa kitu kimoja. Unajua kuna kitu amekuja nacho siku ya leo, kila mtu amekishangaa. Nadhani mpaka secretary umezungumza naye kashangaa, kashangaa mno. Ameamua kuamua na ametushawishi na sisi, ametuambia kuwa amua kuamua inawezekana. Nadhani kama sijaeleweka vizuri kwamba ukiamua kuamua, sio umeamua, unatakiwa uamue kuamua. Yaani amua kuamua na daktari amua kuamua.
Na hujakosea hapo.